Akiwa na ngozi mbaya asiseme ni chama. Sisi we are focused and we know what we want. Kwa hiyo heshima, Mheshimiwa Ndolo, you break the ice. 1 minute. Mheshimiwa Ndolo is one of the founders of Linda Mwananchi. Wacha aongee 1 minute. 1 minute. Pole. Just give him 1 minute. Okay, DJ, tuko kwa kanisa bado, tuko kwa kanisa.
Thank you very much. Thank you very much, Mheshimiwa Makau. Yangu itakuwa moja peke yake. Kwanza ni kumshukuru sana Reverend Mutinda for your sermon here today. Hiyo imekuwa ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, na mimi ningeomba tu watu wote ambao tuko hapa na Kenya mzima waweze kushukuru ile sermon ambayo Reverend wetu ameipeana hapa. Wasifikiria kama ni mchezo. Kwa kifupi sana nimesema, kwanza ningependa kulaani ile matendo imefanyika juzi huko kwetu kwa kuweza kupiga wao wenyewe wamechonganishwa na chama ingine ati kuweza kupiga mawe watoto wetu. Wao hawajui. Sisi wengine tulipigana kwa ring na tunajua uchungu ya kupigwa. Wao hawajui. Sisi wengine tulipigwa mpaka kichwa ikapata wazimu kama maji. Kwa hiyo na mimi nawaambia wale wako huko, tunakuja sasa safari ya pili. Tunakuja safari ya pili. Muona mbogi yangu ya jana Nairobi, wote wengine wako hapa. Tulisimama wote tukasema hatutaki matusi. Ama namna gani Amunga? Tumesema hatutaki tena mchezo kwa kiongozi wetu ambaye amehangaika kwa hii dunia. Sio Kenya peke yake. Amehangaika kwa hii dunia na wengine sasa hivi wanakulia jina yake huko. Hata huyo mimi huwa sipendi kutukana mama kwa sababu mimi nimezaliwa na mama, najua uchungu mama alipata. Lakini kama huyo mama ndio governor yuko pale kutaka kujionesha yeye hana adabu, tutafundisha yeye adabu. Kwa hiyo hapa area hii mimi najua sana na Makau anajua kwa sababu tumetembea na yeye kila kona. Hii kila kona hii tumetembea na Makau na Mawathe na Mzee Kalonzo. Mimi nawaombea sana. Nimeona ukabila inaenea sasa kila nchi. Mombasa juzi wanaleta ukabila kwa Kenya. Na sisi tunajua kiongozi wetu Kalonzo saa hii nyota yake imewaka. Na watakaa chini na Linda Mwananchi waweze kuchukua hii serikali inakuja. Msidanganywe, hakuna mtu atachukua serikali hii peke yake. Lazima watu wakae chini. Hata hawa tunajua sisi tuna mambo mingi tumeona. Watu wakikaa kwa kiti wanasahau hata Brian Weke. Na safari hii wakijaribu kusahau hata Brian Weke, tutatoa shingo yao. Mungu awabariki.
Thank you. Haya, Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mwashako. Thank you. Haya. Tunaendelea. Imebaki 10 minutes.
Asante. Asante.